Karibu sana hapa katika this podcast, na nimekuja tena kujibu maswali ya watu. Leo nitajaribu kujibu maswali. Swali la kwanza, maswali mengi yanahusiana na volatility index. Maswali mengi yanahusiana na volatility index. So nitaanza na swali ambalo limeulizwa ambalo linahusiana na je, binary.com au deriv.com anafanya manipulations? So huyu kaniuliza hilo swali. Lazima ufahamu kwamba katika market kuna kitu tunaita market, tunaweza tukaita market cycles. Na hizi cycles zimegawanywa katika weekly lakini pamoja na daily, okay. So ukisoma zile stage ambazo market ina move either weekly au kwa siku, utakutana na kipengele cha manipulations. So these guys lazima wakumanipulate kwa sababu wanahitaji hela, and therefore manipulation ni kitu ambacho kipo katika market, na wewe unachotakiwa kujua ni kujua the market inavyo move. So kuna vitu kabisa ukiviona kwenye market unajua hapa kuna mchezo unataka kuchezwa. Kwa hiyo unahitaji maarifa ya kufahamu ni jinsi gani naweza nika escape hizi manipulations. Moja ya strategy ambayo inaweza kukusaidia ni triple T, FMR and other strategies ambazo zinaweza zikakusaidia ku avoid hizo manipulations, because these guys always wanafanya manipulations baada ya kuona traders wengi wame execute order upande ambao wenyewe wataenda kinyume. Kwa mfano wakiona 90% mmebuy, watasubiri opportunity, watatafuta liquidity kwanza. Hicho ni kitu cha kwanza. Katika liquidity pool is where watafikiria sasa, because these guys wengi wamebuy, basi tutaenda kusell. Lakini kuna manipulation ambayo inakuwa imezidi, okay? Kuna manipulation ambayo imezidi. Na ukiangalia broker kwa mfano kama Tempra, Tempra ana spread ndogo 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 mno. Yaani ana spread ndogo sana kiasi kwamba hata faida it means atakuwa anaingiza kidogo. Kwa hiyo manipulation sometime inatumika kama sehemu ya wao kutengeneza pesa, kwa sababu wao pia wanahitaji pesa kama wewe ambavyo unahitaji. Lakini hiyo sio sababu ya wao kufanya manipulations. Unachotakiwa kujua wewe ni kuwa na maarifa kufahamu kwamba sehemu kama hii hapa kutakuwa na manipulations, natakiwa niwe out of the market. Sehemu kama hii naweza nika enter, sehemu kama hii ni. Kwa upande wa deriv.com sijakutana sana na manipulations, sijakutana na manipulations, anafanya fanya zile manipulations za ghafla, unaona like candle tu imedisappear, sijakutana nazo hizo. Hizo ni manipulations za JP Market. JP Market alikuwa na uwezo wa, alifungiwa siku 21, sidhani kama zimeisha. Yani alikuwa anatakiwa kufanya kama kujiassess yeye kama yeye, lakini pia kuangalia kama atapata support ya watu, comment za watu zitaruhusu yeye kuendelea. Alipewa kama siku 21, sijafahamu. JP Market yeye ni kwamba unaweza kuwa umeweka order moja, umesell ukashangaa zimeongezeka mbili, zinajisell mbili ghafla, au unaweka order inakataa kujifungua alafu inakuja inajifungua baada ya nusu saa. Kwa hiyo michezo JP Market anaifanya. Binary sijakutana na hiyo michezo. Sijakutana na hiyo michezo. Na watu wengi walikuwa na wasiwasi sana baada ya kuwa amebadili jina, lakini that is how. That is wanafanya rebranding and therefore wanataka kutoa jina Binary kwa sababu watu wengi wanachanganya, wakisikia binary.com wanafikiria pengine tunaongelea binary option. Wakati katika Deriv au binary.com unaweza uka trade currencies, uka trade index, commodities na other derivatives. Kwa hiyo that's why wameamua kuchange jina na sasa hivi wanajiita deriv.com, derivatives.com. So unaweza ukaenda deriv.com na unaweza ukaangalia platform yao. Japokuwa binary.com unaweza still ukalogin kwenye website yao na ukafanya transactions. Okay, so hili lilikuwa ni jibu kwa jamaa mmoja ambaye aliuliza hapa na nimeamua kuja na hilo jibu. Bila shaka kama una swali pia unaweza ukauliza hapo chini, uka comment, lakini vizuri pia ukishare, ukilike kama video hii umeipenda. Links zote ambazo zinahusika na video hii nitaziweka kwenye description. Asante sana kwa kunisikiliza. Next time.